Sema mimi mke wake Kapipi.
Mimi mke wake Kapipi.
Naifungua dawa.
Nimefungua dawa.
Kingwendu ngwendulile.
Kingwendu ngwendulile.
Akija hapa.
Akija hapa
Yaani asione nyuma wala mbele.
asione nyuma wala mbele.
Ikiwezekana aombe kwenda chooni au kunywa maji au kuingia ndani kalale.
Ikiwezekana aombe kwenda chooni au kunywa maji au kuingia ndani akalale.
Asikumbuke kodi yake ng'o.
Asikumbuke kodi yake ngo ngo ngo.
Tumemaliza.
Sasa mbona unaubujia tena mume wangu?
Maneno yako. Hapa si unapenda kupita hapa? Ehe.
Hapo.
Ehe. Nyumba yake hii. Kajenga watu hapo wataalamu tunaishi. Kajenga mke wangu. Alafu na wewe.
Hapo katikati ya mlango.
Hapa hapa hapa.
Ehe.
Hapa tu. Hapa. Yaani anajenga afa anajifanya fundi. Hajui watu tumeanzia ufundi toka tumboni kwa mama zetu.
Hajui huyo.
Hapa biashara imeisha.
Hapa sasa nipeleke ndani.
Wewe peleka ndani. Yaani ukiambia komesha mikweche ndo hiyo. Yaani hana chochote wala kokote. Na peleki kokote.
Sasa hapa mume wangu hapa safi akija
Ugali huo. Au unaonaje?
atauona.
Unajua kusema maneno.
Yaani nakwambia akija pata, yaani hapa hakumbuki wala nini.
Na yoyote sasa mke wangu nikwambie, akikusumbua au akikubugusi, wewe niletee namtengeneza awe danga mchepuko, ameanza kwenda kudanga umbwa wewe, au sio?
Yaani
Unaweza kwenda kudanga ukajikuta mimi sina hela ya kula, ukaenda kudanga ukapewa 5,000 au 10,000 20,000, safi. Akikunyima tu hela ile, njoo niambie Kapipi mimi namloga. Analeta
Hapa takuwa na ndoa nyingi nyingi.
Sema punguza kudanga. Poa safi. Tena nyumba ndani tukamwagilie moyo. Yeah, tushamaliza. Na mkeka unasahau.
Subiri umalize.
Kusaidiana. We, haya. Piga kuna mishiki huku bwana. La ya mwanamke ndio hii. Ila kwa kweli. Yeah.
Yaani haiwezekaniko. Haiwezekaniko kabisa, haiwezekaniko. Nyumba yangu nimeweka pangaji, wapangaji kibwena. Lakini kulipa langu alipi. Leo nikiwakuta wanalipa hela zangu, nalipa zote hela zangu. Yeah. Na madaiko lazima walipe hela, watake wasitake. Wanakaje bure kwa nyumba ya baba yao ile? Hey, leo atakoma leo, lazima leo wanipe hela yangu.
Jamani watu wanacheka kabla wanalia. Okay, wanalia. Angalia huyu.
Haiwezekaniko.
TikTok.
Yeah.
Wana hatari.
Wana mambo.
Nimewakutako.
Hapa
Yaani haki ya Mungu hapa leo kutawaka moto.
Baba, shikamoo.
Shikamoo.
Marahaba.
Habari, karibu.
Karibu baba.
Napenda nako.
Tuko mtandaoni,
Kwa kweli mnapenda nako.
Karibu.
Karibu.
Sawa.
Karibu kae baba.
Kwa kweli. Maana nimekuja wangu wangu. Nimekuja wangu wangu, nimekuja yako najua kwamba naendako kwa wanangu.
Ndio.
Nikawasalimia yako tu wapangaji wangu.
Ndio.
Ila kwa kweli.
Baba, jambo la maana kabisa. Kutusalimia. Jambo muhimu sana.
Nitapata kwa maji ya kunywa?
Maji ya kunywa tu baba.
Maji ya kunywa?
Ah, umepata.
Unataka diaba, plastiki au beseni?
Natakako tu maji ya kunywa tu ya kawaida.
Asante. Ya kawaida. Ya baridi. Ya baridi ya moto.
Leta bariadi.
Letea bariadi huko mzee nakwambia.
Leta bariadi.
Maana niliposema maji ya kunywa nikajua unataka maji labda pipa, ndoo, beseni.
Sasa mnaendelea vizuri hapa eh?
Baba, hapa tunaendelea vizuri na unasikia una upepo huu. Mzuri sana tunafaidi.
Haya hapa baba.
Haya. Asante.
Sana mke wangu na adabu huyu.
Asante ko.
Asante baba.
Asante.
Haya wanangu.
Haya karibu.
Mimi shida yangu imeishia hapo. Nimekujako tu kwa wasalimia yako.
Ndio.
Wapangaji wangu wanaishi kwa vipi?
Hatujambo baba, tunashukuru Mungu.
Baba, tuko safi na salama na mke wangu anafanya usafi.
Kama vile kama nimepoteza kumbukumbu vile. Hivi nilikuwa nataka nini vile?
Kumbukumbu ya nini tena?
Maji si maji, maji.
Si maji umekunywa?
Nimeshakunywako.
Maji.
Mtu tena nimesahau.
Kweli.
Basi niwaombee dua, muishi salama, muendelee kupatana na kwangu.
Haya. Haya baba. Haya.
Safi.
Haya, asante.
Haya, karibu tena.
Si kama hivi, si kama hivi.
Ile ndio kwa kweli. Mnapenda nako?
Sana.
Ila kwa kweli.
Kwa kienyeji huyu.
Basi sawa.
Okay.
Haya.
Muendelee sasa. Ila kwa kweli.
Yaani mke wangu ukisikia kwamba Kapipi wa Sumbawanga, huu ndo ushirikina wenyewe tunaopia kwetu kule.
We. Na kweli Sumba.
Mahindi tunalima si wenyewe na anakuwa uchawi wenyewe huo huo. Angalia, baada ya kuomba kodi kaomba
Kama mama. Atatukoma mbona miaka hii?
hapa miaka mpaka tushindwe kuishi wenyewe.
Miaka buku wanaita.
Mimi nilikuwa nasema kwamba iwe mitano mitano kidogo tumuonee huruma.
Mitano hakuna cha kumuonea huruma, tunaishi nyumba kama ya kwetu, tunajitawala tuwezavyo.
We.
Hakuna kutwe upanda kichwani.
Afu pale nina mpango niongeze chumba ya choo ile. Chumba ya choo ile.
Hapo na mashaka anakotoka huko. Tunakuchukua yangu, tunakuchukua yangu.
Akifika hapo.
Hatari.
Mama kanisongea ugali.
Usijali baba, usijali.
Kanibarikie. Ila mke wangu wewe.
Umeanza eh?
Ila kweli ndio ushirikina wenyewe. Ukiambia ushirikina ndio ushirikina huu. Mahindi, unga tunalima sisi wenyewe, mahindi tunapanda sisi wenyewe, alafu nakuja kuchanganya changanya na vitu vitu kidogo, maneno maneno. Hapo sasa. Kingwendu ngwendu ngwendu, si Mzalamu Mzalamu kitu gani? Mimi ndo mfipa bwana, asikwambie mtu.
Ndio maana watu wanaamua kususa kula nyumbani, wanaenda kula mama ntilie, sababu wenyewe adhabu kama hii. We mama toto. Mama mtu.
Be.
Ah, hizo dharau hizo. Hizo iko chakula bado.
Ah, mme wangu.
Ah.
Mbona unagubu bado kidogo tu nimepalilia sasa hivi kitaiva.
Eti nimepania sasa hivi kitaifa. Ni yako niondoke ule peke yako.
Mama unagubu wewe.
Karibu bro.
Baba sauti.
Niambie blaza.
Habari yako bwana?
Safi, shikamoo blaza.
Mali ya mambo zaidi.
Safi vipi?
Naona nalalamika peke yako.
Ah, wewe mwenyewe si unajua mambo ya shemeji zako nyumbani hapa na mambo mengi.
Sasa bwana. Mimi sio mkaaji, sawa?
Ndio.
Nimekuja yako rafiki yangu, ni rafiki yangu mkubwa sana, sawa?
Ndio.
Nataka unipe kaushauri kidogo.
Ushauri gani mheshimiwa?
Katika jumba kangu pale nimepangishamo wapangaji wengi tu.
Ndio.
Unaona bwana? Sasa siku ya kwenda kuchukua kahela kangu, nikisema leo niende nikachukua kwa kahela kangu.
Ndio.
Nikifika pale najisahau kabisa. Nimefuata nini? Huko naanza kusema naenda kuchukua kahela kangu. Nikifika tu nachukua kahela kangu. Nikifika hako pale tu tayari nakasahau kale kahela. Sasa najiuliza, kunani tena? Ila kuna mpangaji wangu mmoja ule na wasiwasi naye. Najiuliza kuna nini?
Unajua blaza unaniacha njia panda ujue. Sikuelewi, naona kama hadithi unanisimulia.
Sasa hadithi, yaani kama vipi twende ukaone wewe mwenyewe. Yaani nikifika pale tunapanga kabisa nichukue kahela kangu. Nikifika pale naanza kuomba maji ya kunywa. Naanza kuwasalimia yako. Mara naaga naondoka. Baada najiuliza, nimefuata yako nini jamani? Naona nikifika tu pale.
Pesa yako mwenyewe, jasho lako mwenyewe, unalisahau kweli blaza, naingia akilini swala hilo.
Si ndio hapo sasa, hebu twende hapo kanisaidia yako.
Huyo uliyempangisha anaitwa nani?
Wako wengi wengi, ila kuna katoto kamoja hivi kanaitwa Kapipi. Ana kabibi kake kamke wake kazuri kazuri keusi kazuri kazuri. Yaani wanabuhusiana mbele za watu.
Blaza, unanichukua hapo ujue lawama unanipa.
Ndio.
Hicho kijamaa asipotoa kodi yako pesa. Nitakafinyanga finyanga nitakatupa polini.
Bora ifanyike hivyo.
Ni changu bei gani utanipa?
Nitakuangaliamo. Nitakuangaliamo tu kidogo, nitakuangaliamo.
Naondoka na njaa blaza lakini.
Usijali.
Oya mama toto.
Mume wangu.
Eh bwana, natoka kidogo mke wangu.
Mbona tayari mume wangu chakula?
Na wahi majukumu kidogo.
Tutakuja kulako baadaye.
Shemeji vipi?
Tutakuja kulako baadaye.
Ndio maana yake. Ingia mambo kwenye mambo yako, tuondoke mwanangu.
Twendeko.
Twende.
Twendeko. Wewe twendako. Yaani nasema kabisa tunaenda kuchukua maisha au sio bwana?
Ndio maana yake.
Ukifika hapo pale sasa. Inakuwa inabadilika. Umeona sasa? Twendako.
Imeisha hiyo.
Ila ukaza hapo.
Wewe si unanikubali mimi.
Ah, baba. Baba. Baba, baba.
Wewe mwache.
Baba huyo.
Ameingia choo cha kike leo.
Twendako, twendako.
Ndio maana yake.
Oh, hodi hapo, hodi.
Ah, baba fika pia. Fika karibu. Karibu baba tukae.
Okay.
Sogea. Wewe vipi wewe? Umuone baba?
Hapo sasa. Nimekaribia yako.
Mimi nakaa huko.
Unakaa na shemeji yako?
Na shemeji hapa.
Uzee utu uzima na huu haki ya Mungu.
Shida tupu.
Jamani, utu uzima shida huu.
Kweli. Karibuni sana.
Sasa mmeshinda kwa vipi hapa?
Asante sana.
Safi.
Ila kwa kweli mai.
Shemeji za leo.
Salama.
Pole na majukumu.
Asante.
Swaiba vipi?
Safi.
Hizo.
Baba, shikamoo.
Na marahaba, unazidi kupendezako.
Wewe acha tu.
Ila kwa kweli. Unapendeza zako. Sasa. Sasa eti.
Eh.
Bwana mdogo kisauti.
Mzee.
Sasa tumefuata kwa nini vile? Okay, sasa shemeji. Una kamboga ndani kamchuzi ama kanyama ni konje yako.
Nimepika.
Ni konje yako kachumvi. Basi kaletako.
Aya.
Kaletako ni konje yako.